Bwana mtazamaji wa Timamu TV, kama kawa kama dawa, hii ni exclusive interview inasimamiwa na Pablo Mlatini na mashavu ya kutosha sana na Uber pamoja na Discount Center. Leo hii bwana, tuko na mwanadada ambaye safari ya Bongo Movie mpaka kwenye game nzima ya Bongo Flava. Anaitwa Nisha Baby, ni mtu ambaye juzi kati alikuwa trending kinoma noma kwenye mitandao baada ya kumposta baby mpya mzungu hivi. Si tuko naye hapa, tayajua mengi mazuri kutoka kwake, harakati za mziki zinaendaje, harakati za movie zinaendaje. Mzee Majuto design kama alikuwa mtu ambaye amefanya naye kazi sana, tamzungumziaje kwa upande wake? Mwanadada, mambo vipi?
Safi.
Hongera kwa duka zuri kama hili.
Asante sana, asante.
Mungu amekubariki.
Amina.
Ayeye ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana mtandaoni, kwa wananchi, uraiani. Kwa upande wako unahisi ulihisi unaweza kukipata ambacho kipo sasa hivi?
Siku zote naamini katika juhudi na maarifa na kujituma zaidi. Kujituma zaidi kunaenda kwenye juhudi pia. Niliamini kwamba nikifanya kitu kizuri basi nitapata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kutoka katika media zote, kutoka kwa kila mtu ambaye anapenda, mtu ambaye anajituma. So nilikuwa na ndoto hiyo na nashukuru Mungu imeweza kutimia hata kwa asilimia kadhaa.
Safari ya kurekodi, kuna zile changamoto, watu wamekuzoea sana kwenye movie na wewe mwenyewe nadhani kamera hazikusumbui, ila studio inawezekana kama kulikuwa na changamoto. Ulikutana na changamoto yoyote wakati unafanya recording ya ngoma yako ya aina yoyote ile?
Changamoto nimepata kwenye ngoma yangu hii ya pili ya Yeye, kwenye mapokezi ya upande wa pili wa mwenzangu ambaye nimefanya naye video vision yule wa kiume, video king I mean, mzungu. Watu walipoanza kumposti posti vile, yeye, alafu tulikuwa bado hatujamaliza kushoot. So upande wake wa pili ukawa haujaelewa vizuri. So ikatuia mpaka vigumu kuendelea, tukabidi kwanza tustopishe kwa muda. Mpaka nilikuja kuambia jamani, kwani hii ni kazi na hivi na hivi na hivi. Hata wimbo wenyewe simeusikiliza kwamba vipande ambavyo vipo kwenye wimbo ndivyo vipande ambavyo mimi naviandikia caption. So siku zote mtu ambaye anatazamwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo inabidi tuangalie pia. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa actually, ni kwamba ilikuwa inani stress. Ilini stress kabisa, kama ikumbuki kama siku mbili hivi sikuweza kuposti chochote kile. Nilikuwa nachanganyikiwa kwamba natakiwa nitoe video Ijumaa, then video haijakamilika, alafu kuna mtafaruku wa hapa na pale. Kwenye upande wa production, upande wa wasanii, kila kitu kimeenda kama ambavyo tumezoea kwenda.
Zanzibari kuna watu kibao ambao wanaimba. Bi Sabaha, Marehemu Bi Kidude. Nani ambaye unahisi alikuinspire ukasema mimi naweza na siku moja nitakuwa kama huyu?
Wote Bisabaha, Bikidude, alivyokuwa msichana msichana hivi, tofauti na sasa hivi kidogo umri umeendaenda, nilikuwa napenda kuimba nyimbo sana zile zilipendwa, kwa mfano Mazoea. Mazoea yana tabu, tabia zikilingana.
Mashaallah.
Kwa hiyo hata kwenye filamu zangu nimekuwa nikiziweka vipande kidogo naimba vile, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Yeah, kwa hiyo kupitia komenti za mashabiki wakaniambia, Nisha, kwa nini mbona una sauti afu kwa nini usiimbe? Yeah, nikaingia kwenye industry ya kuandaa show. Yeah, nikaandaa show ambazo nilikuwa na wachukua baadhi ya wasanii na wapeleka mikoani. Lakini kule mikoani pia ilikuwa ndo vile vile. Kwa nikaona okay, kumbe kuna kitu ambacho mashabiki wanahitaji kutoka kwangu. Tofauti na kuigiza ni kwamba pia wanaweza wakanipokea kwenye kuimba. Kwa hiyo Bachela ikawa kama ni utambulisho. Then nikasema kwa sababu ni mfanyabiashara, mfanyabiashara huwezi ukampa mtu bidhaa moja then ukaamua tu kwamba ndo hiyo hiyo, wakati mtu katoa pesa kubwa ambayo anastahili apate bidhaa tatu, bidhaa mbili, bidhaa nne. So akasema acha tutoe na yeye anaipokeaje, lakini baada ya kutoa yeye, mapokezi yao yamekuwa ni makubwa zaidi zaidi na sikutarajia. Yaani kuna sehemu nyingine bado sijaisambaza ilikuwa, lakini kwa naona mashabiki wanaomba wimbo wa yeye upigwe, wimbo wa yeye ufanye hivi.
Umeipokea vya kutosha.
Kwa hiyo ile kitu mimi ikawa inanipa motisha ya kuweza okay, this is it.
Turudi sasa kwa mzungu ambaye ulimposti na stori ambazo zilikuwepo kama ulivyosema mwenyewe kwamba baadaye ilileta matatizo. Unahisi kile ambacho ulikifanya kabla ya kuwashirikisha upande wa pili, haya ambayo yalitokea, ulipatia ama ulikosea?
Nilipatia kwa sababu nilichokifanya ni ku release picha ambazo zipo kwenye video, ambazo ni kazi ambayo ipo, na nilichokifanya pia nilivujisha baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye wimbo wa yeye. Kama ikumbuke kwamba nimeandika kabisa pale nimeshampata na maneno sijali. Alafu naeka hashtag yeye.
Ile caption ya kwamba nishakuwa sana na wanaume weusi na Waarabu, mwisho wa siku akawa mizinguo. Tuambie, una experience kweli na hiki kitu au ndo sanaa tu?
Hiyo ni maisha binafsi ya kwangu mimi mwenyewe, lakini nilivyotoa Bachelor, watu wengi walijaji Bachelor kama vile nimemwimbia mtu. Kila nikijitahidi kuambia jamani sijamwimbia mtu, mimi na mtu. Watu wewe utakuwa wewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Single.
Yes. Kwa hiyo nikasema hapa bora niwaletee kitu nimeshampata ili wajue kabisa msanii hajiimbii yeye, anaimbia mashabiki. Na mi huwa napenda kufanya uchunguzi kwamba fulani au mtaa fulani, watu aina fulani, kuna kitu gani.
Kwa hiyo kwa staili hiyo unatuambia kwamba wale Waarabu na watu weusi nayo ni sanaa, hakuna uhalisia au vipi? Ndio kikubwa tumacho nataka kufahamu.
Kuna uhalisia na pia hakuna uhalisia.
Ni kweli mizinguo au ndo hivyo tu uliamua kuwapiga dongo?
Hayo maisha halisi, lakini kwenye caption yangu ilikuwa nazungumzia kazi zaidi.
Watu wategemee nini kutoka kwako? Kwa sababu ngoma inafanya vizuri na watu wataendelea kutamani kukusikia.
Wategemee kupata kazi nzuri kutoka Nisha's Film Production, ambayo ndio ambayo inani manage kwa kila kitu, ikiwa na msaidizi wangu pale Zesti wa Moja Moja Record, ambaye niko naye kwa 100%. Tupo tunasukuma ili gurudumu. Wategemee, walishani support kwenye filamu kwa kazi nzuri ambazo nilishawahi kuwapa kama Gumzo, Tikisa, Pusi na Paku na nyingine nyingi ambazo wameniona. Naomba wanisupport ili niweze kutimiza kile ambacho nakihitaji kukitimiza.
Na uko kwenye upande wa movie, kwenye upande wa mziki, wasanii wamekuwa sasa hivi wanalalamika juu ya BASATA kuhitaji milioni 5 kwa kila tangazo. Kwa upande wako ukiwa kama msanii, unaposikia kitu kama hiko unakipokeaje? Kinakufurahisha, kinakuumiza au wewe umekitafsiri vipi?
Hilo ni swali ambalo linamlenga moja kwa moja mwongeaji wangu ambaye ni msaidizi wangu, manager msaidizi wangu. Kwa hiyo ipo siku mtafanya na interview. Mimi kama msanii siruhusiwi kuzungumza masuala yote ambayo yanahusiana na pesa. Iwe za show, iwe ya serikali, iwe BASATA, iwe kitu chochote kile.
Kwa hiyo hata mtonyo wa video mpaka inakamilika wewe haufahamu kabisa, manager mwenyewe ndo anafahamu.
Mimi nafahamu lakini siruhusiwi kuzungumza. Kuna vitu mtu unakuwa huruhusiwi kuzungumza. Yeah.
Wewe ni msanii sasa hivi na wasanii wamekuwa wengi wa kike, wamekuwa wengi wa kiume. Ikitokea nafasi ya korabo kati yako na Ney wa Mitego, vipi?
Ikitokea nafasi ya collab kati yangu na Nay itabutua tu. Kwa sababu siku zote msanii hachagui jembe. Jembe analima popote pale. Kwa hiyo Nay ni msanii na mimi ni msanii, fresh tu. Tunaamsha popo. Yeah. Wanachomda wanashuka, wanatetemeka. Agagagababede. Yeah.
Mzee Majuto amekuwa na ameugua kwa muda mrefu, amepelekwa mpaka India, ameenda kutibiwa. Mungu ameweka shani yake, alhamdulillah anaendelea vizuri. Kwa upande wako wewe vipi unapomuona msanii kama Mzee Majuto mkongwe kwenye filamu na anadiriki hadi kuchangiwa, unahisi sanaa haiwalipi au kuna sehemu mnakosea wasanii?
Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa hiyo nikiendelea kuzungumza hapa naweza nikatoka machozi.
Siku moja uliposti kwenye Instagram yako kwamba Watanzania wanapenda kiki na mnaishi nao hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa staili hii unahisi tunabomoa game letu ama tunazidi kuliimarisha?
Muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Biashara unatakiwa ufanye uchunguzi watu wanapenda kitu gani ili uweze kuwavuta sehemu yako ya biashara. So hiyo ni njia mojawapo ya kuwavuta watu. Ingawa mimi situmii kiki. Yeah, mimi naposti picha zangu. Unajua watu wanaita kiki kwa sababu hawajai kumuona mtu wangu. Yeah, mi huwa sipendi kuposti mtu. Nishaposti zamani zamani. Tuseme like miaka miwili hivi mitatu iliyopita.
So mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anamjua boyfriend wangu.
Na watu wanatamani kumfahamu.
Yeah, so napoposti mtu alafu baadaye nitakaposema ni kazi pale hapo, kumbe kiki, hivyo yani. Najua wanatamani lakini siwezi tena huko kurudia.
Hebu waambie kwa ufupi kwamba bwana, niko na mtu wangu na sio huyo ambaye mnamdhania ama ni huyo.
Mimi kwanza masuala ya vibenteni, no. Nishapita huko, sirudi. Sasa hivi niko na mtu ambaye amenipita umri kidogo na nastahili kuwa naye. Yeah, sipendi,
Na tutegemee makubwa ya ndoa na familia kubwa kutoka kwake.
bado sina program za kuolewa kwa sasa hivi. Bado sina mipango hiyo. Kwa hiyo tusitegemee chochote.
Bado mnapimana nguvu.
Tusitegemee chochote.
Tumalizie, Watanzania ndo wapo wanakutizama sasa hivi kutokea Timamu TV. Hebu waambie 2018 inaisha, kitu gani unaendelea kuwafanyia kwenye upande wa movie, filamu huku, kwenye upande vile vile wa music, ukiwa kama msanii ambaye uko full package?
Kama ilivyo full package, mimi kama pilau. Yes. Music nipo, biashara nipo, filamu nipo. Kikubwa support. Mimi kazi nzuri mtegemee, sababu najua mnachokihitaji na kupitia komenti zenu nitafanya kile ambacho mnakihitaji zaidi. Pengine mimi sijui, lakini kupitia nyinyi nitajua zaidi. Hivyo, na asanteni sana media zote ambazo mnaendelea kunisupport. Asante sana Timamu TV kwa kuweza kusupport pia wimbo wangu wa Yeye, ndio maana mmeweza kufika hapa na kusupport kwa kile ambacho tunakifanya. Nimefarijika zaidi kuliko watu ambao wanasupport skendo zaidi ya kazi zetu. So shukrani sana sana sana. Kikubwa zaidi mashabiki zangu, naomba muendelee kunisupport kwa kazi zangu na kazi zetu wasanii wote, kwa sababu naamini tukifanikiwa wote tumefanikiwa Tanzania nzima.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana, karibuni sana.
Bana, mtazamaji wa Timamu TV, umeyasikia mengi kutoka kwa mwanadada Nisha Design. Kama hatuna la ziada kutoka kipande cha Sinza Makaburini, tulikuwa leo hii tunaisababisha exclusive interview. Usisahau kwamba Uber na Discount Center wanaosimamia mchongo mzima. Drop kwenye maduka ya Discount Center pale, kafanya shopping ya kibabe. Nenda Play Store, download app ya Uber, unaita Uber kwa namna moja au nyingine, unatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pablo Mlatini na sign out. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Timamu TV. Inakuwa iko njema na iko sawa sawia. Don't go anywhere, Timamu TV iko kwa ajili yako.